Serikali inajenga nyumba maalum ya upataji nafuu ambayo ni rehabilitation center inayojengwa Dodoma, ambayo itakuwa inasimamiwa sasa na hichi kitengo cha ustawi wa jamii chini ya division ya kinga na tiba inayoongozwa na Dr. Mfisi, kuhakikisha kwamba wale waraibu wote waliopo kwenye sober house wanaopata nafuu kwa kushirikiana sasa na mtandao huu. Na nashukuru sana kwa kuanzisha huu mtandao kwa sababu mtarahisisha sana kazi yetu. Kwa kushirikiana na hicho kitengo sasa cha ustawi wa jamii na huu mtandao, tutawachagua wale ambao tayari wameshapata nafuu na wanaweza wakafundishika, tunawapeleka kwenye ile rehabilitation center, na kule watapata mafunzo bure. Wale watakaokuwa wanasomea mambo ya carpentry watapewa mambo ya useremala, ufundi umeme, ushonaji, uwashi, shughuli zote zile kulingana na yule aliyepata nafuu anataka kujifunza nini, atafundishwa pale, lakini atafundishwa bure na kutakuwa na mabweni, watakuwa wanalala pale pale, watafundishwa pale pale, na watakapo graduate, watakapomaliza au kufuzu masomo yao, watapewa vyeti maalum ambavyo watatambulika mtaani kuweza kufanya kazi. Lakini wakishatoka pale, pamoja na kwamba watatambulika mtaani katika kufanya kazi, kitengo hichi cha ustawi wa jamii tulichokianzisha mahususi ni kwa ajili pia ya kuwaunganisha na ajira au fursa mbalimbali kwenye jamii. Ipo miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali, wataunganishwa kama kuna mafundi umeme au waashi na kadhalika, wataunganishwa kwenye miradi mbalimbali inayofanywa na serikali, wataunganishwa na shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali, lakini pia watashirikiana na serikali kupitia kwenye halmashauri na sehemu mbalimbali, kupitia pia ofisi ya waziri mkuu, kuhakikisha kwamba wale ambao kuna mitaji mbalimbali inayotolewa na serikali, ile mikopo ya nafuu au mikopo ile ya vijana na walemavu, kuhakikisha kwamba wanapata pia mikopo, wanaanzisha vikundi vyao ili kuhakikisha kwamba wanaweza wakaanzisha kikundi cha utengenezaji labda ya madirisha ya aluminium, wanaweza kuanzisha kikundi labda cha ujenzi, wanaweza kuanzisha kikundi cha ufyetuaji wa tofali, wanaweza kuanzisha kikundi cha ushonaji, wanakuwa wanapewa sare mbalimbali za kushona. Na sisi kama mamlaka kupitia kitengo cha ustawi wa jamii tunahakikisha kwamba tunawatafutia hizo kazi, wanazifanya kwa pamoja mitaani. Kwa hiyo ni habari njema sana inayofanywa na serikali kwamba baada ya kuanzisha hiyo rehabilitation center itakayokamilika, baada ya hii sober house kuendelea kufanya hizi kazi na kuanza kuendelea kupokea walio wengi, ina maana sasa hawatarudi tena kirahisi mtaani, kwa sababu watatafutiwa cha kufanya na kuhakikisha kwamba tunawaondoa kabisa kwenye ule mnyororo mzima wa dawa za kulevya, tunawaondoa kabisa kwenye ule mnyororo mzima wa kurudi mitaani na kujiingiza kwenye dawa za kulevya. Lakini kwa kuwa ninyi mpo na mtandao upo, basi tunaomba tuendelee kushirikiana kwa karibu sana. Tunaomba tuendelee kuhakikisha kwamba tunafungua sober house nyingi sana, tushawishi wale wengi ambao wenye uwezo waweze kufungua sober house. Na naomba nitoe wito, kama kuna mwananchi yoyote ambaye anawiwa kufungua sober house, tutamrahisishia mazingira ya kupata vibali, tutamrahisishia mazingira ya kupata eneo ili kuhakikisha kwamba wanaanzisha hizo sober house. Lakini pia tuna maeneo yetu Kigamboni, nadhani Pili hapo anajua, tutayatoa pia kwa ajili ya watu wale ambao wanataka kufanya sober house kwa kushirikiana na mamlaka, ili kuhakikisha kwamba sasa tunapata watu wengi na wale wengi wanaohitaji tiba basi wanapata hizo tiba kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote na wale wote wenye wito na fedha za kuweza kuanzisha hizo sober house basi wazianzishe nchi nzima, na sisi kutahakikisha kwamba tunazisimamia, na kupitia mtandao huu basi tutahakikisha kwamba tiba inapatikana kirahisi. Kuhusiana na ombi lenu la kupata afisa wa mamlaka kuingia kwenye bodi yenu, hilo nimeliridhia. Kwa hiyo namwelekeza Dr. Mfisi ili kuhakikisha kwamba basi anapata hao watu wawili kutoka kwenye mamlaka ambao watakuwa wanaungana na ninyi katika shughuli zenu mbalimbali, lakini watarahisisha pia pale mnapohitaji jambo lolote, mnapohitaji kufikisha jambo lolote, au kuna jambo lolote ile ambalo mnataka kulifanya katika kuboresha huduma hii ya sober house, basi inafanyika kirahisi zaidi kwa kuwa tayari tutakuwa na mtu kutoka kwenye mamlaka ambayo yuko ndani ya uongozi wenu.
Na watu wengi walikuwa hawajui tatizo la uraibu, lakini sasa hivi jamii kiupana zaidi washaelewa tatizo la uraibu ni nini. Hata ule unyanyapaa ushapungua, na Hata wauzaji sasa hivi watu wanawachukia, kwa sababu mwanzo ilikuwa mtu alikuwa kama anafanya biashara za dawa za kulevya alikuwa anaonekana ni mtu mmoja kama superstar ndani ya mtaa na nini, lakini sasa hivi mtu akimjua tu huyu anauza dawa tayari watu wanamchukia. Hata kutoa ushirikiano wa kukamatwa watu wanatoa. Lakini zamani ilikuwa dawa za kulevya mtu agusi, kwanza mtu anaogopa hata kumsema huyu anauza, anajua mimi nikisema tu kesho mimi naweza ngapata madhara. Kwa hilo mimi naishukuru serikali yangu pamoja na Kamishna General, kazi kubwa wanafanya.
Mimi naamini kabisa hata Mheshimiwa Rais kuna muda akikaa kwenye TV akitazama shehena ya mizigo ya dawa za kulevya inayokamatwa, huwa anafikiri anajisifia sana kwa uteuzi alioufanya wa kuteua watu ambao ni wazalendo wa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hii biashara ya dawa za kulevya tunafahamu ni biashara kubwa ambayo kuna watu wanajipatia fedha nyingi sana. Kwa ule uzalendo wa kuweza kukamata shehena kubwa hivyo, kwa kweli ni kitu kikubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kupongeza Kamishna Jenerali, na hizi ni shukrani ambazo zinawakilisha wamama wenzangu, wanawake wenzangu ambao siku zote ndio tumekaa tukilia na watoto, siku zote ndio ambao kiukweli watoto wetu wanapokengeuka unajikuta unaingia uchungu mkubwa sana na ujui wa nini cha kufanya. Lakini leo hii ndani ya nchi yetu kwa ushirikiano mkubwa wa taasisi binafsi na mamlaka tushuhudia vijana wa Kitanzania wakipewa matibabu.
Kwa hiyo tunapongeza kwa kuongeza idara ya ustawi wa jamii. Tunakuwa na shida, hata mimi mwenyewe hapa nilikuwa mtumiaji, na kile changamoto ya kwanza nilikuwa ikatokea nikarudia miaka ya nyuma, kwa sababu ilikuwa hakuna kitengo cha aftercare, na ndio issue tulikuwa tunaiona sisi kama wana Sober House, watu wameshaacha, nini kinatokea baada ya kuacha? Lakini kwa kuliona hiyo ukaongeza kitengo cha ustawi wa jamii, na kuna jambo limefanyika Arusha la ugawaji wa vitanda, ile nalo la historia haijawahi kutokea. Sober House kupitia mamlaka ya udhibiti ambao unaisimamia katika utekelezaji kugawia vitanda Sober House ya kanda kaskazini. Ile jambo ni la kihistoria na tunaomba liendelee.